TV katika Beautiful Life. Hapo utapata vitu vingi vinahusiana na urembo, ngozi, kucha pamoja na nywele. Leo nataka kukujuza wewe mwanadada mrembo, unajipenda ngozi yako na unapenda kufanya makeup. Kuna watu wengi pia hawaelewi kwamba ukibadilisha au ukibadili ngozi yako, yani ngozi yako ikibadilika kutoka rangi hii kwenda rangi nyingine, labda kutokana na vitu mbalimbali ambavyo unavyopaka, basi ujue kwamba unatakiwa kubadilisha foundation au poda yote unaopaka. Kama ulikuwa unapaka namba 1, yani ulikuwa mweusi, basi ukipaka vitu vyako ambavyo umependeza au umeng'aa zaidi, inabidi ubadilishe na hiyo poda. Usipake tena poda yako ile ile, inabidi ubadilishe vipodozi vyako viende kwenye rangi ambayo inaendana na ngozi yako. Watu wengi hawaelewi, utakuta mtu kabadilika ngozi yake, labda kawa mweupe wakati zamani alikuwa mweusi, lakini bado anaendelea kupaka kipodozi ambacho sio rangi yake. Basi atajikuta yeye hawezi kujua ni kitu gani ambacho kinamfanya aonekane kachukiza au vipi, kwa sababu hajui kama kabadilisha muonekano wake umebadilika, umekuwa rangi nyingine. Basi tuzingatie hivyo. Watu wengi hawajui maana ya kutafuta ni rangi ambazo zinazowafaa wao kupaka katika uso. Mpaka hapo umeelewa. Kama wewe hapo basi ulikuwa ni mweusi na ukabadilika ukawa mweupe, na unabidi ubadilishe rangi yako ya foundation, upate rangi yako ikae vizuri kwenye uso, uonekane umependeza kabisa. Sina la zaidi, ni kuache hapo, na kama una kitu kingine cha kuuliza, kama una swali lolote kuhusiana na ngozi au foundation yako, rangi gani unataka kupaka, basi unione, namba ziko hapo chini, niulize chochote unachotaka, mimi nitakujibu. Sina la zaidi, naitwa Rehema Samo.